Sasa Mheshimiwa Sabrina Sungura.
Mheshimiwa Spika, na mimi nishukuru kwa kunipa nafasi nichangie Wizara ya Sheria na Katiba. Kwanza nianze kwa kumshukuru sana na kumpongeza Waziri Mahiga, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Katibu Mkuu Profesa Sifuni Mchome, Naibu Katibu Mkuu DPP na wote wizarani kwa kazi kubwa wanayofanya. Lakini pia nitaka nianze kwa kusema unayoyaona leo yanatokea Wizara ya Sheria, kwa kweli lazima kama nataka kuwakumbusha kidogo wenzangu, toka awamu ya tano imeingia madarakani, Wizara ya Sheria ilianza pale Harrison Mwakyembe, akatoka Mwakyembe akaja Profesa Kabudi na sasa Mahiga. Kama unaona majengo haya ya mahakama, kwa kweli mawaziri wote watatu wameshiriki vizuri sana. Pale Kigoma sisi tumejengewa mahakama kuu na tumejengewa nyumba mbili za majaji, state of the art. Kwa kweli mimi nawapongeza sana mawaziri wote kwa kazi kubwa wanayofanya. Napongeza mfuko wa mahakama, napongeza mtendaji mkuu wa mahakama na jaji mkuu na jaji kiongozi kwa kazi kubwa wanayofanya. Lakini mwisho wa siku tukubaliane, awamu ya tano imefanya kazi kubwa sana kwa ajili ya mahakama Tanzania. Kipekee nitamsema Profesa Kabudi. Nakumbuka mambo makubwa amefanya. Moja ni kuleta mobile court, ambao nia yake ilikuwa ni kupunguza msongamano hasa kwenye mahakama za mwanzo. Lakini la pili ni sheria zile tatu za kulinda mali asili ya Tanzania. Ninayo hakika watakaokuja kuandika historia ya Tanzania, Profesa Kabudi, historia itakutendea haki kwa kazi kubwa uliyofanya. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi leo nataka niongee jambo moja tu.
Mheshimiwa Serukamba, yote hayo rafiki zangu wa upinzani hawaoni hata moja. Endelea Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, Tanzania, Rais Magufuli mwaka jana alikwenda Butimba. Alivyokwenda Butimba pale alisononeka sana alivyokuta hali ya wafungwa na hali ya magereza kwa ujumla. Kusononeka kwake akaamua kufanya maamuzi. Akaongeza fedha magereza, akaongeza baadhi ya kujenga majengo, lakini akafanya jambo kubwa la kihistoria, akatoa msamaha wa wafungwa 5,000, unprecedented, haijawahi kutokea toka nchi yetu imepata uhuru. Kwa nini alifanya vile? Kwa sababu aliona uchungu na makadhia wanayokumbana nayo magereza wetu, watu wa magereza pale magerezani. Rais alifanya hayo katika mazingira kuona shida zilizokuwepo. Na ndio maana Rais mwaka huu alipokwenda siku ya sheria alisema, na mnukuu, alisema kwamba anawaomba wanaofanya upelelezi wahakikishe wanampeleka mtu mahakamani baada kuwa upelelezi umetimia. Na akatumia neno akasema, lakini kuna watu mnawapeleka watu mahakamani upelelezi bado. Anasema kuna watu wengine watapata tabu kuiona pepo ya mbinguni. Maana yake ni nini? Alikuwa anatukumbusha sisi tunaofanya maamuzi tutende haki, tupeleke watu mahakamani baada ya kumaliza ushahidi wote. Sasa alisema hayo katika mazingira ambayo hatuna corona. Mheshimiwa Spika, leo Tanzania tuna tatizo la corona. Dunia ina tatizo la corona. Mheshimiwa Spika, wewe umefanya maamuzi ili kuhakikisha tunapambana na corona. Wabunge tunaanza saa 8, social distancing, tunagawanyika, tuna sanitizers, tumetekeleza wajibu wetu. Natamani na wananchi kwa ujumla wao, kila mtu atekeleze wajibu wake kulinda familia yake, kulinda watu wa ofisini kwake, kulinda Watanzania wenzetu. Sababu hili ni letu wote. Hili sio la serikali, ni tatizo, ni janga, ni changamoto kubwa tunatakiwa kupambana nayo kama taifa. Sasa mimi leo nimekuja na ushauri. Nimuombe Waziri wa Katiba. Naomba mkae wizarani na watu wa DPP, Na wizara yako ishiriki kupambana na ugonjwa wa corona. Kwa nini nasema haya? Najaribu kutafakari. Leo Dar es Salaam tumetangaziwa kuna kesi 147. Maana yake kila kukicha zinakuwa. Hebu fikirieni kesho ikitokea akatokea mfungwa mmoja au wawili akapata korona magerezani, hali yetu itakuwa mbaya sana. Na haitoishia kwa wafungwa. Kuna askari magereza, kuna askari wa kawaida na familia zao, watu wenyewe wa magereza, lakini mbaya zaidi mahakimu wetu na majaji wetu kule mahakamani na wanasheria. So lazima, this is a very unprecedented situation, lazima na tuamue unprecedented decision. Ni zipi? Tutafute namna kupunguza misongamano kwenye magereza yetu. How? Kuna kesi zile ndogo ndogo. Kwa nini watu wafungwe waende gerezani? Tuwape kazi za kufanya barabarani, za kusafisha barabara. Kesi zile ndogo ndogo, kupunguza watu wasiende kule magerezani. Kuna watu wameshakaa magerezani 75% ya vifungu. Tufanye utaratibu watoke. Lakini sio hilo tu, kuna watu wana kesi zao ambazo upelelezi haujakamilika, wako kule mahakamani, wako magerezani, wengine wamekaa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne. Wenzangu wamesema wale DPP atumie sheria yake namba 91 au afute kesi zile. Tukimaliza janga la corona, atakiamua atawarudisha wapi? Atawarudisha magerezani. Au mkae tutafute, kwa sababu hii ni special circumstances. Mimi naiomba serikali ikatafakari hili jambo. Hili ni jambo la kwenda kutafakari, wakae vyombo vyote waone namna ambavyo na Wizara ya Sheria na Katiba itashiriki kwenye vita hii ya corona. Vita hii ni kubwa. Leo hii Mheshimiwa Spika, Kenya wameanza na hii ndo hali halisi.
Taarifa.
Na mimi ndo maana naomba wenzangu wa serikali tukalitafakari ili tuone namna ambavyo na wizara hii itashiriki, kwa sababu jambo hili sio la Wizara ya Afya, sio la Wizara ya Waziri Mkuu, sio jambo la fedha, ni jambo la taifa, ni jambo letu wote, lazima tushiriki kupambana nalo. Kwanza nichukue nafasi hii kwa kweli, Mheshimiwa Spika, kumpongeza sana Mheshimiwa Rais anayoenenda kwenye jambo la corona. Rais, limetokea tatizo, hajapaniki, hajatupanikisha kama taifa, ametulia kuliko marais wengine wote ambao wamepaniki. Matokeo yake, na mimi nasema jamani, atakayekuja kuandika historia ya dunia hii kwa sababu ya ugonjwa wa corona, Rais Magufuli atakuwa vindicated kwa jinsi alivyo act. Leo hii duniani Marekani taifa kubwa wanajadili ku reopen economy. Kwa sababu imagine kwa taifa letu tunge lockdown leo, tungekuwa na tatizo jingine kubwa zaidi ambalo ni la umaskini, hali ingekuwa mbaya zaidi. So naomba tumsaidie Mheshimiwa Rais na sisi watu wa Wizara ya Sheria ili tuweze kupunguza tatizo kwenye magereza yetu. Na mimi ninaamini leo hii Kenya, Mheshimiwa Spika, Kenya wanafanya hivyo, Uturuki wamefanya hivyo, Marekani wanafanya hivyo, Irani wamefanya hivyo. Sisi ni nani? Lazima tushiriki kwenye vita hii. Nimalizie kwa kusema Mheshimiwa Spika, ninaamini Dr. Mahiga ni kati ya Watanzania wachache ambao wanaijua dunia sana. Nikuombe ndugu Mahiga usimamie jambo hili ili tuweze kufanya hii kazi. Ni kazi nzuri, it's a noble job. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia, lakini malizie kwa kuwapongeza sana kwa kazi kubwa mnayofanya. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana.